Karibu tena Maira Online TV, chaneli yako ya uhakika kwa habari moto za soka la kimataifa. Mimi ni Tumaini Sekadodo na leo tunazungumzia mustakabali wa benchi la ufundi la Arsenal. Je, ni kweli kwamba ni suala la muda tu kabla ya Mikel Arteta kuaga dimba la Emirates? Kauli la aliyekuwa kiungo wa zamani wa Arsenal Emmanuel Petit imezua gumzo baada ya kudai kuwa siku moja Arteta ataifundisha Barcelona. Na swali kubwa zaidi likiwa, endapo Arteta ataondoka, nani atachukua mikoba yake? Jina la Cesc Fabregas limeanza kutajwa kama mrithi anayeonekana kufaa zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata updates zetu zote kutoka hapa Maira Online TV. Kwa mujibu wa nyota wa zamani wa Arsenal Emmanuel Petit, Arteta siku moja ataifundisha Barcelona na Arsenal tayari watakuwa na jina la mrithi wake akilini. Petit anaamini kuwa Cesc Fabregas ndiyo chaguo sahihi kuchukua nafasi hiyo pindi itakapokuwa wazi. Arteta kwa sasa anawania kutwaa taji lake la kwanza ndani ya miaka 6 akiwa na Arsenal. Timu yake inatajwa kuwa miongoni mwa vinara wa kubeba makombe makubwa kama Premier League, UEFA Champions League, FA Cup na EFL Cup, jambo ambalo lingekuwa historia mpya kabisa katika soka la England endapo wangefanikiwa kufanya hivyo. Hata hivyo, Petit anaamini kuwa ni suala la lini na si kama Arteta atachukua mikoba ya kuinoa Barcelona. Nadhani siku moja tutaona Arteta akiifundisha Barcelona. Uhusiano wake na klabu hiyo ni mkubwa, lakini inategemea anataka kuujenga vipi mustakabali wake na ukocha, alisema Petit. Petit aliongeza kuwa iwapo Arteta ataondoka Arsenal, kuna uwezekano mkubwa zaidi akaenda kufundisha nje ya England badala ya kubaki ndani ya ligi kuu. Anaamini Barcelona inaweza kuwa chaguo lake la kwanza. Kwa upande mwingine, Fabregas ambaye aliwahi kung'ara Arsenal kabla ya kujiunga na Barcelona na baadaye kurejea England akiwa na Chelsea FC, kwa sasa anafanya vizuri kama kocha wa klabu ya Como inayoshiriki Serie A. Petit amesema Fabregas ana kila kitu anachohitaji Como, ikiwa ni pamoja na kupewa mamlaka makubwa katika maamuzi ya usajili. Alitolea mfano tukio la hivi karibuni lililomhusisha Alvaro Morata ambapo Fabregas alimkosoa hadharani baada ya mchezaji huyo kutolewa kwa kadi nyekundu kutokana na kujibu uchokozi. Kwa Petit, hatua hiyo inaonyesha uimara wa Fabregas kama kiongozi na ishara kuwa yuko tayari kwa majukumu makubwa zaidi siku zijazo. Amehitimisha kwa kusema kuwa klabu zake za zamani kama Arsenal na Chelsea pamoja na klabu nyingine kubwa zinaweza kumtazama Fabregas kama chaguo la baadaye iwapo nafasi ya ukocha itakuwa wazi. Hayo ndiyo yaliyojiri kuhusu mustakabali wa Arteta na tetesi za Fabregas kuhusiana na Arsenal. Je, wewe unaonaje? Unadhani Arteta ataendelea kubaki au safari ya kuelekea Barcelona ipo karibu? Andika maoni yako hapo chini, usisahau kulike, kushare na kusubscribe Maira Online TV ili usipitwe na habari kali za michezo na burudani. Mimi ni Tumaini Sekadodo, tukutane tena kwenye video inayofuata.